Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado zimekuwa ni nyingi kwelikweli hapa kwa Mwijaku, baada ya Mwijaku bwana kuwa amekuja na kumchana Diamond Platnumz kuhusiana na ile issue ambayo ilikuwa inaendelea siku ya jana. Harmonize bwana kuandika jumbe mbalimbali kwenye akaunti yake Instagram, jumbe ambazo zilikuwa zinamlenga Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kusema kwamba Shu ndo ngoma ambayo sasa hivi imepenya kimataifa kutokea Tanzania. Lakini Harmonize akasema hapana, Single Again ndo ngoma ambayo imepenya kidunia. Wimbo wa Kiingereza kutoka hapa East Africa, kutoka Tanzania ambao umepenya kidunia ni Single Again tu. Unaona bwana. Na Mwijaku akaja akasema kwamba na washauri tu watu waache kufananisha nyimbo za Konde na takataka zinazoimbwa kwa kukopi na kupesti. Mtu anamkopi hadi 50 Cent anatafuta laana za malegend. Aendelee kuvuta maunga yake na uchawi wake, lakini kwenye swala la kuimba namba hazidanganyi. Anasema kwamba mwiteni Mahagatila, hilo jitu lililoshindikana kwenye burudani, Harmonize kutokea Konde Gang. Unaona bwana, hicho ndicho ambacho Mwijaku ameweza kukizungumza hapa. Komenti za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba Baba Levo alituambia wewe ni chizi kweli, ndio maana aliacha kufanya kazi na wewe, hujielewi, unaropokaga bila mpango. Kwamba Baba Levo bwana aliwahi kusema yeye asivyo afanye kazi na Mwijaku kwa sababu Mwijaku ni mropokaji ropokaji. Kuna kipindi ambapo Baba Levo tunafahamu anarukaga pia kwenye Maskani Poa, DSTV. Unaona bwana, kule yuko na Shilole. Sasa siku moja bwana akawa anasema kwamba katika kazi zao za kupromoti makampuni na nini, anadai kwamba kuna sometime wanaweza wakajifanya kama wehu ili jambo lao tu liende. Lakini anasema kwamba kuna kipindi ambapo ni walikuwa wanajifanya ni wehu, lakini akamuona Mwijaku kwamba mbona huyu kama ni mwehu kabisa, yani ile mwehu really, unajua zile kwamba ni mwehu wa ukweli na hadanganyi. So akajua kwamba okay, huyu jamaa akili yake inawezekana ikawa na mapungufu kidogo. Yakaja akasema kwamba na huwezi kuweka utumbo wenu mpaka mumtaje Simba, simfanye yenu jamani, para tu. Wewe utakuja olewa kutwa kumtia mdomoni mwanaume mwenzio. Anasema kwamba ikisha ndio sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba bado hamjasema na mtasema. Kwa sababu kwamba kwa hiyo namba ni Spotify tu. Alafu abongo akili hamna. Mbona Rema katoa hit Calm Down ila hajawahi kujitekenya kwamba yeye ni mkubwa kuliko Burna Boy au Wizkid. Bongo wajinga, ndio maana hatufiki mbali, maana ujuaji ni mwingi. Kwa sababu kwamba legend atabaki kuwa legend, legend hafananishwi na upuzi. Ndio maana Binyumba, Bilevo, Baba Levo, babake na Levo alikuchana ukweli, unazingua. Ndio maana Wasafi Bet haupo na sehemu yako ikachukuliwa na Mr. Kaliua Oscar Oscar. Yakaja akasema wewe Mwijaku unakosea sana, hata kama unataka riziki ila sio kwa staili hiyo, eti mchawi. Unajua wengine tunaamini kweli Diamond Platnumz ni mchawi kwa hayo maneno ambayo unayasema wewe. Una uhakika gani kuwa ni mchawi? Acha hizo bwana. Mama Dangote mnachafuliwa, hamjijui tu. Hamna cha riziki wala nini. Huyu anamaanisha, ndio maana Sallam SK alimwambia staki shobo. Baba Levo mwambie Diamond Platnumz amstopishe huyu, wengine hawajui ni riziki wala nini. Anajua ni kweli, wanajua ni kweli jamaa anachokizungumza. Kwanza kumpotezea, kwa nini mumpotezee? Kamganda Diamond Platnumz tu, wengine anawaogopa. Mwingine pia akaja akasema sijawahi ona mtu mwenye kichwa cha mviringo akawa na akili timamu. Kwa sababu kwamba muziki wa Tanzania tunaufahamu sisi. So wewe Mwijaku ukitaka nyimbo nzuri za kuelimisha nenda kasikilize gospel au kaswida. Tuachie Simba la Masimba Dangote na huyu huyu wa kukopi na kupesti. Ndo best male East Africa. Ama, kwamba ama kwa kuwa hajaposti. Yakaja akasema kwamba unapoelekea Mwijaku ni hapo tu, kwamba unaponikeraga Mwijaku ni hapo tu kumfananisha Simba na huyo Mabange. Ana bwana mwingine pia akaja akasema watu walishamaliza kazi muda mrefu sana, sasa wana enjoy, wanakopi na kupesti tu, unataka wafanyaje?
Kwa sababu kwamba huu mdomo wako mchafu utapotea soon. Punguza kukashifu brother, huwezi jua kesho atakusaidia nani. Akaja akasema ndio maana nasema Harmonize akashashindikana, hawamuwezi kwenye kuimba. Na mkumbuke alisema boy akizingua ana. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba sasa hivi wamekuona mnafiki wa Safi Bet. Kwa sababu kwamba chawa lazima aamke alfajiri kumsifia tajiri. Ndio maana namkubali sana Harmonize. Ila yote 9 10 wewe ndo and nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba kafanya eti Harmonize akifanya vizuri sijawahi kuona ukimsifia, lakini akifanya wengine okay. Kwa sababu kwamba haikutakiwa useme yeye angeiachia dunia iongee. Alafu Mwijaku, uchawi upo kwa babako na mamako, maana wamezaa mtoto chawa kutwa kukata viuno. Anasema issue ni ujinga ujinga tu. Mwingine pia akaja akasema ngoja nisikilize tena Single Again. Anasema hilo ni bonge la wimbo, asikwambie mtu aisee. Nikudokeze tu, mie nilikuwa ni shabiki wao, wajinga wale, ila hawamfikii Konde Teacher mwenye muziki wake. Naenda kucheki YouTube now. Ni akaja akasema kwamba mnatafuta kiki ili albamu yake mpya iende. Tumewakwepa, lazima albamu ibume kama kawaida. Anatoa nyimbo 18, nyimbo moja inaeleweka, zilizobaki zote zinapotea. Mondi ndo anahofiwa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wewe ni mjinga, ngoja tukutajie nyimbo ambazo huyo Harmonize kazikopi. Kushoto kulia kuna sehemu ameimba Samina mina waka waka Single Again verse ya pili, it's okay mama I'm gonna be okay mama, kwamba it's okay mama I'm gonna be okay, amekopi kwenye nyimbo la Kidube. Nitaubeba baby vipi mbona sikusikii tena, ni nyimbo ya Mr Bro. Wacha kuropoka kama hujui kitu. Anasema kwamba naona akili yako ishaloki.